Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo na yule dada anayedai kwamba nataka kuolewa na kaka yake, kaka wa baba moja mama moja, kaka wa tumbo moja, akidai yeye umaskini ndio unaomkimbiza kwa mume wake. Tupo hapa kuongea naye kidogo, kwanza katuita mazingira tofauti kidogo. Dada, habari ya leo?
Safi, vipi?
Poa bwana, vipi umetimuliwa kule? Mbona leo naona upo huku kidogo sehemu fulani hivi haieleweki sana.
Ah, kama sijatimuliwa.
Nini sasa?
Ah, mimi nimekuja huku kijijini, tena huku maana huku kijijini. Ushasikia kuna sehemu inaitwa Nyantila wewe?
Nyantila?
Eh. Ushaisikia?
Hapana, ndo leo nimefika huku naelekezwa tu na watu.
Ehe, basi ndo nipo huku huku. Nimekuja kuongea na huyo mwanaume ambaye mwenye maisha zero. Tena maisha yake zero mpaka akanifanya nikakimbia.
Mume wako huyo?
Ah, usiseme mume wangu wewe, anaitwa ex boy.
Boy, vipi mtu ambaye mmekuwa mke na mume kwa miaka kadhaa, kwa nini unamuita ex?
Sasa ndugu mtangazaji, mimi sishaachana naye.
Umeachana naye?
Eh, wewe kwanza angalia maisha niliyokuwa naishi naye zamani huko. Wewe si unaona sasa hivi kule nilipokuwepo? Eh, Frank alivyokuwa ananihudumia, nasuka, anapendeza, nywele za gharama. Eh, lakini angalia huku kijijini napauka. Wewe mwenyewe si unaona jinsi ulivyonikuta?
Kweli naona.
Eh, asikwambie mtu, maana sio kama anatrendisha. Si trendisha yani ile anakuelewesha. Wewe mwenyewe niangalie jinsi nilivyokuwa funda nilivyokuwa mjini. Nilivyokuwa napendeza Frank anavyonihudumia.
Kule sunang'aa mwanga mwingi kule mjini.
Ah, mimi nilichokuja huku mimi kwangu nimekuja kuongea tu na huyu bwana mkubwa huyu. Kwamba mimi naomba kae mbali na mimi tu.
Akae mbali na wewe kivipi? Kwamba akupatie taraka au iweje? Yani mpaka unakuja kusema umekuja kuongea naye akae mbali na wewe.
Yaani mimi nimekuja kumalizana naye kwa sababu mimi na yeye tena mkataba basi. Siwezi kukaa na mwanaume ambaye hana maisha.
Tangu umekuja huku una siku ngapi kwanza?
Eh, hivi yenyewe nimekwambia nimekuja sio kama na naye. Mimi na kwa jirani. Mimi nilichokuja kwake yeye, mimi tunaye kuja kuandikishiana tu mambo basi.
Umemkuta?
Eh, nimemkuta.
Anasemaje sasa?
Aseme nini? Ndio hivyo mimi nishaamua, kama mimi nishaamua sasa inabidi achane na mimi. Mimi ya nini sasa niendelee kuishi naye? Wa nini?
Kwa nini si ni mume wako yeye labda anakuwa bado anakupenda?
Mimi simtaki tena ndugu mtangazaji, kwa sababu mimi naye tushaachana. Simtaki tena. Mimi naye tumefanyaje? Mimi naye tumeachana. Cha msingi mimi tu niandike talaka yangu, mimi niondoke. Na jambo kwanza kashalitambua kwamba mimi na Frank tunaenda kufanyaje, kufunga ndoa. Yaani yeye ndo ananicheleweshea tu.
Ni wakati umemweleza hiyo taarifa, alipokeje yeye mmeo? Kwa sababu najua mmekuwa na yeye kwa muda mrefu na labda pengine hakutegemea hili jambo.
Sio kumueleza tu, kwa sababu tayari na Love alishapeana taarifa. Love alishampa taarifa kwamba mkeo anataka afunge ndoa na kaka yake. Unaona? Na mimi siwezi kusema yule ni kaka, yule ni mume. Ujue mume anaye kuna mume na kuna mwanaume, yule ni mume. Kwa sababu Majukumu yake yote anayatambua.
Anajua majukumu.
Sio unakaa na mwanaume afu majukumu hayatambui. Hajui hata rangi ya chupi unayovaa rangi gani. Huyo mwanaume au tambala.
Huyu sasa mume wako.
Ndio hivyo sasa mimi ndo simtaki.
Okay. Baada ya wewe kumweleza, kufika na kumweleza hayo, mmeo amekujibuje yeye?
Yeye alichonijibu kaniambia nisubiri. Ndio nasubiri, lakini naona ananichelewesha tu. Mambo yangu tu mimi ananichelewesha. Kwa sababu kama hivi weekend hii inayokuja mimi na Frank tuko tayari tufunge ndoa. Lakini ndo ananiwekea uzio.
Kia mazito.
Eh, subiri naandaa karatasi tutaangishiana, lakini mimi mke wangu bado nakupenda.
Kauzibe.
Nikamwambia wewe jina la mke life. Mimi sitaki kabisa. Kwanza sitaki. Na mimi ningekuwa nampenda ningekuwa nalala naye bado chumbani, kwa sababu mimi silali naye. Na ya nini nigandane naye? Ya nini? Ili nigundue nini ndugu mtangazaji? Na mtu simtaki hata kwenye moyo wangu hayupo.
Ni kwa muda gani mlikuwa mkiishi kama mke na mume na huyu mmeo ambaye unasema sasa unatamani wachane?
Ni muda sana, kwa sababu hata watoto hatujazaa. Ni muda. Mwanaume hata mbegu hana, nimeenda kwa Frank mbegu anazo.
Bado hujazaa?
Antazaa, sasa hapa nilipo yenyewe si hali kama hivi unavyoiona. Na ndo hivi na hali nilokopo nayo ndo kabisa huyu mwanaume simtaki.
Kosa kubwa la huyu bwana mkubwa ni nini ukiangalia? Kwa sababu kama mlipendana mwanzo na mpaka ukakubali kuolewa, manake labda kwa siku moja ameshawahi kukuvutia. Kosa lake kwa sasa ni lipi?
Umaskini ndo umeniondoa. Sasa hivi bwana, maisha mjini tafuta ni kutafute.
Yeye mwenzangu kutafuta kwake ndio hivyo, akienda akirudi ana 2000, anakuletea 2000 ndani kwa maisha ya sasa hivi. Hata kama ndo mtu unasema eti kijijini maisha bei rahisi, hamna kijijini maisha bei rahisi, hali ngumu kote kote. Sio mjini, sio vijijini.
Sasa mnadunduliza, mnatengeneza maisha, baadaye mtakuja kuwa na hali nzuri.
Mimi kwa kweli nimeshindwa.
Na sasa unategemea kama anaendelea kusema yeye anakupenda, halafu talaka kuandikia, utafanya nini sasa ili aweze kuacha?
Inabidi twende hata mahakamani au twende kwa viongozi waliotufungisha hiyo ndoa. Maana si wanasemaga ndoa za Kikristo hazivunjwi. Mimi ya kwangu inavunjika.
Maanake mlifunga kabisa ndoa ya Kikristo.
Ya Kikristo mimi ya kwangu inavunjika.
Yupo katika hali gani mmeo kwa sasa? Unapoongea naye labda anakujibu?
Hey. Ila mimi namshangaa. Eti mtu mimi siko naye, lakini anajua kabisa mimi niko kwa jirani. Asubuhi akiamka anagonga mlango, hela ya chai. Kwa mimi nataka hela zake?
Hutaki hela sasa.
Sitaki hela zake, mimi hela za Frank zinanitosha.
Sasa kama hutaki hela zake na kinachokuondoa ni ukosefu wa hela, kwa nini unasema unakuondoa ukosefu wa hela kama hela zake hutaki?
Za kwake chache, za Frank zipo nyingi.
Kaka.
Sio kaka bwana. Ndugu mtangazaji bwana, naye unanikera. Sio kaka.
Okay. Kwa nini uliamua uje umwambie kama ya Love alikuwa ameshafikisha taarifa yule wifi yako? Kwa nini uliamua ufunge safari kuja kumwambia wewe mwenyewe?
Yaani mimi safari niliyofunga kuja huku Nyantila huku ni kitu ambacho kilichonileta huku. Ni talaka tu kwa yule mwanaume. Lakini tu sio kwamba nimekuja kumwambia kwa sababu tayari Love alishamwambia kwamba yeye kaachana na kakaangu kwa ajili yake, kwa ajili yangu mimi, ili kwa sababu mimi natembea na mume wake ambaye mume wake mimi ndo kakaangu.
Talaka ina umuhimu gani katika hili, katika hayo mahusiano yenu nyinyi?
Inamaanisha mimi asiponipa talaka Frank siwezi kufunga naye ndoa.
Naye unataka ufunge naye ndoa serious kabisa kama ya huyu jamaa mlikuwa mmefunga naye mwanzo?
Nadhani hata Frank alishakwambia. Wasipokuja ndugu, wasipokuja nani, kwa sababu Frank si ana hela. Watu kibao tunawakodi tu.
Naalika mjaze ukumbi.
Yaani tunaalika, tunajaza ukumbi na napoelekea ni hata kwenye helikopta tutafunga ndoa.
Kuna watu wamekuwa wakiangalia video zako ukiongea hivi kwamba nataka kuolewa na kaka yako, wengine wanasema labda kuna hali fulani wewe haupo sawa kichwani. Unajiteteaje hapo?
Wao ndo wanaona mimi sina akili kichwani, lakini unajua kama kaka mtamu eh. Hey, asikwambie mtu.
Mtu akiona naona kama utani.
Wao waone utani tu, lakini siku atakapoona nimevaa shela niko na kakangu kavaa suti, ndo atajua ndoa imepita ile.
Okay. Mara ya mwisho tunaongea na wewe, tulikuta wewe na huyo unayemwita mmeo mtarajiwa kakako. Katuambia kwamba Love ameondoka nyumbani, ameondolewa, amefukuzwa. Mpaka sasa umefikia wapi? Labda kuna chochote amekuja kudai?
Love yeye alichoambiwa mara ya mwisho na mume wangu mtarajiwa kwamba aseme chochote anachokitaka ili apewe, lakini tumeshangaa mpaka sasa hivi kakaa kimya, hana anachokitaka zaidi, anamtaka mwanaume. Sasa mwanaume hamtaki.
Mwanaume hamtaki kwa sababu ya wewe.
Mwanaume hamtaki.
Sababu ya wewe. Nini ulichompa yule jamaa mpaka anafikia stage hiyo ya kusema hamtaki, hamtaki, hamtaki mke wake?
Nimempa kila kitu. Kila kitu kinachohitajika kupewa yule mwanaume nimempa.
Kaona anastahili kupata kaka.
Yaani nimempa Frank kila kitu.
Okay, mapenzi huwa yanakuwa na stress sana hasa linapofikia swala la kukataliwa. Kwenye upendo kuna kuwaga safi. Ila ukifika kwenye swala la rejection kwamba sasa ufai, kidogo inakuwa tatizo. Mmeo unafikiria atakuwa katika hali gani unaposema mwachane naye?
Mimi najua tu mwanaume wangu atakuwa kachanganyikiwa. Kwa sababu gani? Kwanza hakutegemea kama ningemwacha, kwa sababu mimi niliondoka kwake kwa kuwa maisha magumu, nikamwambia naenda kukaa kwa kakaangu. Lakini kumbuka mimi nilikuwa na lengo langu la kwenda kukaa kwa kakaangu, ili mradi tu jambo lifanikiwe.
Lakini kuna siku za kabla ulikuwa tayari unaenda kwa kaka au ilikuwa ni kwa kipindi hiki?
Amna, mwanzo ndio nilikuwa naenda, lakini cha mwisho hivi kabisa moja kwa moja nilivyomwaga naenda kukaa kwa kakaangu, kisa mume wangu ana maisha magumu. Hakupinga, hakusita, lakini yeye mwenyewe amekuja kushangaa kwamba mimi na kakaangu sasa hivi tuna mahusiano. Penzi limenoga, penzi limeshamili, mahaba ndindi, asikwambie mtu. Hey.
Labda yeye amechukua hatua gani sasa? Amewambia hata wazazi kwamba mke wangu kwa anataka kuniacha, au hata ashirikishe uongozi fulani kwamba mke wangu anataka kuniacha, au ndo amepigwa bumbuazi bado anashangaa shangaa?
Amna, kashawaambia. Kwanza kawaambia ndugu zake.
Mwanaume alichojibiwa na ndugu zake, kama mwanamke hakutaki basi mpe talaka. Lakini nashangaa talaka anashinda kutoa, na mbaya zaidi kashaambia mimi tayari mimi mjamzito na mimba ya Frank.
Umeshamwambia mpaka mimba.
Kwani yeye mwenyewe anioni? Yeye kashindwa, mwenzie kaweza kuweka mbegu.
Ulimuaga kule nyumbani unapoondoka Frank?
Frank mimi nimemwambia na kanipa ruksa kwa sababu mume wangu ananiamini. Basi hamna kitu kilichoharibika.
Kamwambia unaenda kufanya nini na unaenda wapi?
Nimemwambia mimi naenda kwa mwana kwanza nimwambia, kwanza tumeongea kama masiala, hakujua, alijua ni utani. Nikamwambia mimi naenda kufuatilia talaka, akaniambia kweli? Nikamwambia ndio. Sikio tu kulivyokucha akaniambia unaweza kwenda na hiyo hali yako kwa sababu nilikuwa sijisikii vizuri. Nikamwambia ndio, nafuata talaka. Akaniambia basi, akanipa na hela, akaniambia nikae hotelini. Lakini mimi kutokana pale nilipokuwa nakaa na watu vizuri, basi mmoja akaniambia shoga yangu utakaa hapa mpaka utakapofanikisha mambo yako. Kwa hamna kitu kibaya kinachoendelea
Hata kidogo.
hata kidogo.
Hajaleta hata fujo.
Yaani kwanza mimi hata chumbani kwake sijui kwanza kuna mazingira gani, kwa sababu sijaingia. Nikaingia vikanipata vya kunipata.
Umaskini kidogo ni mbaya, lakini kweli upendo unashindwa na umaskini, kwamba upendo kweli unashindwa kipindi cha shida.
Kwa kweli mimi naona hata hivyo pia vinachangia. Mapenzi bila hela sio mapenzi. Nimeamini.
Mapenzi bila tamaa, mapenzi bila hela.
Yaani hivi ndio maana unaambiwaje hela iko mbele kuliko mapenzi. Sasa hivi watu tusidanganyane kwamba kupendana eti bila hela, hamna kitu kama hicho.
Lakini wewe unaongozwa na tamaa.
Mimi sio tamaa, mimi kutokana na vitu ambavyo vilivyonikumba.
Unajutia kwa kiasi fulani kuolewa na huyu mwanaume maskini.
Mimi kwanza, yani kwanza najutia kwanza kuishi na mwanaume ambaye alikuwa zero zamani. Najutia sana.
Ye, unaona kuna sehemu fulani labda kuna majanga fulani amekufikisha kutokana na umaskini wake.
Tena mengi sana. Kwanza mwanzo wakati niko naye kaniingiza sehemu yenye madeni sana, anaenda sehemu anafanya ujinga wake, mimi naenda na fight huko namaliza. Na fight huko namaliza. Hivi kweli mwanaume kuendelea kuishi naye? Ndio maana nikamwacha mimi, nikaona aka ya nini nijipe shida nisiende kukaa na kakaangu tukaendeleza maisha. Aka nimeona niende mwenzangu. Mahusiano ndo kama hivyo mimi na kakaangu, na hivi weekend na leo ukiondoka na kupaka kadi yako mwaliko.
Yaani tayari mambo mmeshafikia mbali.
Yaani kila kitu tushakamilisha, naenda kufunga ndoa tu sasa hivi na ndugu yangu.
Wazazi wenu wamewahi kuwapigia simu siku yoyote waulize kuhusiana na hili swala au mpaka leo hawajui?
Mimi nahisi labda wana jambo lao wanataka wafanye, kwa sababu mimi naona alafu ndo ana mawasiliano nao sana.
Anawasiliana na wazazi wako.
Yeye
Anawaambia nini? Anawasiliana juu mtekeza nini?
anacholalamika kaachwa, kisa mimi niko nyumbani kwake. Sasa na ambaye zaidi kawaambia ndugu zangu kwamba mimi na mimba. Na mimba sio ya mume wangu. Wewe unadhani vingine bado hajawaambia kama mimi na mimba ya kaka yangu.
Inawezekana ameshawaambia. Sasa wamebaki kimya kwamba wamepigwa na bombowazi au nini?
Labda wanatafiti, labda kuna kitu wanachokitafiti.
Tunatafuti nini kingine kama ushahidi wote upo wazi?
Ndio ushahidi upo wazi. Lakini sasa huwezi jua nao wanachofikiria, labda wataka tufanyie surprise siku ya ndoa, utajuaje?
Na mnajipangeje sasa ikitokea ndo inaletwa fujo siku hiyo, siku ya ndoa?
Hamna kitu kama hicho. Kitu kishafanyika kanisani, tunaenda tu kwenye shughuli, labda waje ukumbini.
Kanisani inawezekana wakawahi.
Kanisani wanaambiwa na nani waje? Wewe unajua kanisa tunaenda kufungia?
Basi bado nikipewa kadi nitajua.
Wewe unapoka kadi ya mwaliko tu ya ukumbini, lakini sio kwamba tunaenda kufunga ndoa labda kwenye kanisa gani. Hilo sawa. Kule kanisa tukopo sisi na wachungaji tu na wanaotusimamia.
Kimya kimya mama.
Yaani hiyo kimya kimya, hamna mtu ambaye atakayejua wala nini.
Kwa hiyo hata nyinyi mnapofanya hili jambo mnaona halipo halali, ndio maana mnafanya kwa kujificha ficha.
Kwa sababu hatutaki mabango. Yaani watu waje wachukue matangazo tukiwa tayari tushafika eneo la tukio, tuko ukumbini, ndio watu waje wachukue, sherehe ilinoga, tumekula, tumesaza, tumekunywa, hivyo yani.
Pete imeshavalishwa
Pete ya ndoa au ya uchumba?
ya ndoa.
Ndoa anavalishwa kanisani, pete ya ndoa.
Okay, wewe ufikiri kwamba ndoa ina utaratibu ule wa kabla ya kufungwa, iwe ya Kikristo, iwe ya Kiislamu, iwe ya kiserikali, kuna utaratibu wa mahali ili wazazi wao wamelizia. Mtasema mahali mmelipa wapi? Kwa sababu kwa kawaida tu hilo swali litaulizwa.
Unaambiwa hela inaongea. Hela unaweza kukodi hata mama feki. Unaelewa sijui? Hela kama hela, unaweza kukodi hata mama feki.
Baba feki. Kwa hiyo sisi hatuoni hasara.
Kama zile za kishule shule mtu kaita wazazi.
Kumbe aende kumleta mzazi wake, aenda kumleta jirani.
Ndio mnachotaka mfanye.
Ndio hivyo tunachokifanya. Hiyo sadaka lao hiyo.
Okay, kwa pale nyumbani kwa Frank labda watu wanawachukuliaje sasa hivi? Najua pale taarifa zitakuwa zimetapakaa sana kwa sababu watu walishamzoea labda Love kama jirani yao, kama mke wa Frank, lakini temu hii upo wewe wifi na wewe umeshikilia usukani pale. Wanasemaje?
Kwanza sisi hata kama wakiongea, nadhani hata Frank alikwambia. Hata akisikia maneno yeye hajali, anachoangalia upendo tu.
Lakini wanaongea.
Wacha waongee, si kwani mdomo si umeumbwa kuongea? Ukiongea si linaisha, siku inaisha. Siku inapita. Si hatuna habari, ni mradi ya kwetu ananyooka na anaenda. Hata hatujali.
Okay, labda una neno gani la mwisho wakati tunamaliza hapa? Mimi nilitaka tu nijue nini kimekuleta huku.
Mimi neno langu la mwisho ni kwamba tu namsisitizia tu huyu mwanaume. Kwa kuwa leo mwenyewe umekuja na yupo umemkuta. Ajitahidi tu leo huyu anipe mimi talaka yangu, mimi niondoke nirudi kwa Frank.
Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru ndugu mtangazaji, karibu tena na kualika harusi yangu uje siku ya Jumamosi na Jumapili ndo sherehe ndo kebe kebe.
Unanikaribisha hapa hapa?
Mimi hapa nakupa taarifa tu. Ukija nyumbani utanikuta kule kwa Frank.
Ni kwa siku ngapi amedinda hataki kutoa talaka?
Mimi hapa nimekuja ndo kwanza leo siku ya pili.
Bado hatoi tu talaka.
Hatoi talaka, ndo maana hata nimekupigia simu moja.
Okay, asante.